Hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu imetembea video yake ambayo ikionyeshwa hivi karibuni siku moja kabla ya kuelekea mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, ambapo alifanya mahojiano akizungumza kuhusiana na vile ambavyo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakitafasiri tofauti kutokana na kutokufahamu namna ya structure ya uongozi ulivyo katika kikosi cha Simba, hasa akimulika kwamba hawajui nani anapaswa kubeba lawama pale Simba inapofanya vibaya, nani anastahili kupongezwa pale Simba inapofanya vizuri. Kwa tofauti na hapo, wengi wamekuwa wakichukua maamuzi yasiyokuwa stahiki na kuanza kumrushia lawama yeye Mangungu. Katika mahojiano hayo amezungumza kwamba timu inapofanya vizuri hapati sifa yoyote yeye kutoka kwa mashabiki ama kwa viongozi baadhi, huku akitaja kuwa imekuwa moja kwa moja zikielekea kwa Mohamed Dewji ama akisema kuwa moja kwa moja zinamkuta rais wa heshima wa kikosi hicho Mo Dewji ambaye yupo kwenye bodi ya wakurugenzi ama bodi ya wadhamini, jambo ambalo moja kwa moja linatoa taswira mbaya kutokufahamu nani anastahili pongezi, nani anastahili kulaumiwa. Pokea lawama nyingi sana, hasa akizungumziwa kwamba hafanyi vizuri yeye, lakini imetokea katika mchezo wa Esperance dhidi ya Simba ambapo pia imeonekana sintofahamu na baadhi ya watu kuanza kumvaa, lakini mashabiki nje kuandamana hawamtaki Mangungu. Lakini ukijaribu kuwaulizia vizuri wale ambao wanasema hawamtaki Mangungu, wengi amewataja Mangungu kwamba hao si wanachama wa Simba bali tu ni mashabiki ambao leo hii anaenda uwanjani kutazama na hachangii chochote kwenye maendeleo ya Simba, badala yake labda kuingia tu kwa ajili ya kutazama burudani ya Simba, lakini si mwanachama halisi. Lakini wanachama anasema yeye wanachama wanamkubali, ndio maana yuko pale madarakani na anazidi kuiongoza timu ya Simba kwa mujibu wa katiba ya Simba Sport Club. Lakini kinapokuja kutokea ama inapokuja kutokea swala ambalo ni sintofahamu, hasa likiwatupia lawama viongozi, mara nyingi amekuwa akiandamwa yeye kama kiongozi ambaye anaifelisha Simba, na anauliza sasa, je, yeye ana wajibu gani wa kuweza kuwaongoza wachezaji kuambia nyie msifunge hiki ama fanyeni hiki? Na kwa badala yake ametaja kwamba masuala ya kupanda shuka ama panda shuka ya timu yanazipata timu nyingi sana. Mfano mzuri pale Ulaya, timu kama Manchester United imepitia wakati mgumu sana wa panda shuka ya kujitafuta kuweka katika kiwango chake bora ambacho miaka hiyo ya mwalimu ama ya kocha wao Sir Alex Ferguson ilivyokuwa, na akazungumza kwamba hii ni hali ya kawaida sana kuipata timu kama Simba Sport Club. Je, ni sahihi Murtaza Mangungu kupokea lawama za mashabiki wa Simba pale Simba inapoenda vibaya ama inapofanya vibaya? Niambie kwenye comment hapo. Je, unamwona ni vyema aendelee kuiongoza Simba ama achie ngazi? Tiririka moja kwa moja.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.